Sisi kama viongozi tuna majukumu makubwa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba kwanza zile fedha zile ambazo za asilimia 10 kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wa makundi maalum, walemavu na kadhalika, tufikishe hizi salamu. Mkopo huu ulisimamishwa kwa muda ili Mheshimiwa Rais apate ripoti ya tume aliyounda ya kuona njia bora zaidi ya hii mikopo kuwafikia wananchi na watu wa kawaida bila kumjua mtu diwani, bila kumjua kiongozi yoyote. Sasa kamati ile imeshaleta taarifa, kanuni tayari imeshatoka. Kwa hiyo mtawaona maafisa maendeleo ya jamii wa wilaya, wa kata watakuja kuwaelezea vikundi mtakavyotakiwa muunde, wataelezea njia sasa mtakayotakiwa kuomba maombi. Na maombi sasa hivi ni unaenda mwenyewe kwenye mtandao unaomba na unaelezea mradi wako na kikundi chako. Lakini vile vile kwa vijana kuna fursa hiyo ya hiyo mikopo, lakini kuna fursa ya kilimo, ufugaji, uvuvi kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba hii nchi ya Tanzania asilimia kubwa ni vijana, na yeye kama mama anataka kuhakikisha vijana wa Tanzania na wenyewe wanatoka. Sasa mama ametuelekeza sisi tuje tukutane na vijana na halmashauri na dasi yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa wilaya, lakini wakurugenzi na kwa nafasi yake kama dasi, tutafute maeneo ambayo inaweza kafanyika kilimo cha umwagiliaji, vijana wakawezeshwa kuanzisha miradi kupitia vikundi vyao, kupitia mradi ule wa Jenga Kesho Iliyo Bora kwa vijana. Tumeona wenzetu wa Dodoma wameshaanza programu ya vijana, maeneo mengine ni mikoa mingine, na sisi ni lazima tuanzishe programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora kwa ajili ya vijana. Nyie wenyewe mtachagua zao gani, kama ni mboga mboga au zao gani mtataka. Wanataka kuingia kwenye mkonge, kuna fursa hiyo. Tunataka vijana wa Kitanzania, vijana wa Tanga waweze kujiajiri, waweze kupata hizi fursa. Kuna mikopo mingi, kuna mifuko mingi, kuna mfuko wa uwezeshaji ambao pia unagusa vijana, unagusa wakina mama, lakini hata na wazee. Sasa hivi kupitia programu yetu ya utoaji wa zabuni PPPRA, kuna kipengele cha asilimia ambacho wazee wanaweza wakaomba kazi, lakini vile vile kuna kipengele kwa ajili ya vijana kutafuta kazi. Mfano watu wa TARURA, huu ufyekaji huku kwenye barabara, kando kando ya barabara, au hata wa TANROADS, kuna kipengele cha vijana wa Tanga, vijana wa maeneo yanayohusika katika wilaya kuomba hizo kazi na kupewa. Na katibu tawala, sisi tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba kila taasisi inatuonyesha kile kipengele cha kazi za kijamii ambazo zinatakiwa kuwapa watu wa maeneo yake. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza pamoja na mambo haya ya kilimo, mifugo. Sasa hivi na uzuri sisi Tanga tuna kituo kabisa cha utafiti cha mifugo, na pale kuna BBT ya mifugo ya kitaifa. Na sisi tuliongea na waziri wa mifugo na tumekubaliana kwamba tutakuwa sasa na kituo cha mifugo kwa vijana kwa mkoa. Sasa ni wilaya gani itakuwa tayari? Kwamba sisi tuna eneo hapa, vijana wako tayari kwenye vikundi wanaweza kufuga, kwa sababu tumeshapata sisi hapa Mkinga tumepata soko la kimataifa, mnada wa kimataifa wa mifugo. Mnajua kabisa hii mifugo ikienda huko jirani huko bei inapangwa wanavyopanga wao, lakini soko kupitia soko la kitaifa watakuja kwenye soko, wasimamizi wapo, TRA wapo, maafisa mifugo wapo, mtapata bei stahiki inayotakiwa kupatikana. Lakini kama tuna hili soko la kimataifa, tutategemea watoke Msomera Handeni waje wakauze kwenye soko la kitaifa, ili hali sisi hapa Handeni tupo, yani hapa Mkinga tupo, na tuna maeneo makubwa ya kuweza kufuga vizuri na kuweza kuwanenepesha hawa mifugo yetu na kuweza kwenda kupata riziki. Kwa hivyo tuna mambo makubwa sana, wananchi tushirikiane. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 30 Kuendeleza ujenzi wa airport yetu, kiwanja cha ndege cha Tanga. Lengo ni kuhakikisha kwamba hata mifugo hai itakwenda ikauzwe. Sasa hivi Uarabuni wanahitaji mifugo hai, lakini hata Komoro na maeneo mengine. Ujenzi unaanza mwezi wa 9. Tunategemea tuwe na mizigo ya kupeleka kama wenzetu wanavyopeleka minofu ya samaki kutoka Mwanza na kadhalika. Lakini pia tuna pwani hapa sisi. Katika mikoa itakayoweza kuambiwa kwamba ina uchumi wa buluu ni pamoja na Tanga. Sasa vijana wameshaanza, wa Mkinga hapa wameshaanza kulima mwani, wako walioshaanza kunenepesha wakaa, wako wanaofuga majongo bahari wale wanaotoka kule ufukweni. Lakini tunataka vijana pia waende kwenye maji kuu wakavue samaki wakubwa, tuna fish, lakini wakavue hata hizi samaki ndogo. Tunawasaidiaje? Vyombo tayari serikali, sisi kama mkoa wa Tanga tumeshapata karibu vyombo vya uvuvi hizi fiber boats 14. Na hivi majuzi Mheshimiwa Rais ametuongezea fiber boats 4 kwa wale wavuvi wafugaji wa mwani, na Mkinga mtapata moja katika ile Pangani na Tanga mjini pamoja na Muheza. Rais Samia wewe. Kwa hivyo sisi kwa kweli tunachotakiwa kufanya ni wenzetu mlioko katika ngazi za chini, kuanzia ngazi ya kata, vijiji, vitongoji, hizi taarifa ziwafikie wananchi. Wananchi wajue fursa ziko wapi, wakwame kwamba hatujawaunganisha sisi. Sasa sisi ndio tuseme kuna hili ambalo mkilikamilisha mtaweza kupata kiasi hiki cha fedha, ama kuna hili ambalo mkilifanya tutaweza kuwapeleka katika mradi huu. Kwa hivyo tushirikiane sote. Mkisubiri DC aje katika mkutano kama huu, wananchi watasubiri tena baada ya wiki, kwa sababu anazunguka katika kata zote, watasubiri sana na kutakuwa na maendeleo. Kwa hivyo naombeni sana viongozi, na sasa tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wenye viti. Ni vizuri tukachagua wenye viti na viongozi makini wenye uchungu wa kufanya kazi kuwatumikia wananchi na ambao watakuwa karibu na wananchi.